Kila kukicha kuna zuka vizaazaa, na hii ndiyo bongo yetu tuliyoizoea. Kila siku ni ya moto, haina kupoa. Wakati watu wanafuatilia kujua ni kwa nini hitilafu ya umeme ilitokea na kufanya show ikaahirishwa na kushindwa kuendelea, huku kuna mjadala mwingine umetokea. Ni baada ya shabiki kumuuliza nguli wa muziki maarufu kama Juma Nature kwa nini hajatokea, akimaanisha kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ilitangazwa kuwa atahudhuria. Na ndipo saa Juma Nature akajibu na kusema, mimi nikaperform kwa 500,000, hizo ni dharau wanatuletea. Ujumbe huu umejadiliwa sana kwa sababu huenda kuna kitu umetusanua. Kama ni kweli Nature aliacha kwa ajili hiyo, basi kumbe wasanii wengi wao wanaenda tu kuhudhuria, waonekane tu kwa mashabiki na kuzungumziwa kwenye media, lakini mfukoni hakuna kinachoingia. Mitandaoni bwana, kila mtu anaongea anachoongea. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Chawa Promax wa kundi naye akatokea. Alichokifanya ni kuelezea. Alisema kuwa hakuna mtu aliongea na Juma Nature wala kumpigia. Wao wana kundi lao linaitwa NTS, ndio kila msanii anapotokea. Bilevoba aliendelea kuisemea WCB huku akiisifia. Wasafi wana mikataba, akimaanisha wanafanya mambo kwa usahihi 100%. Kwa hivyo kimtindo fulani chama lake akawa amelitetea. Japo utetezi wake unakosa nguvu baada ya kila mtu kuungana na Nature kwa alichokisanua. Hata akiwemo mkongwe mwenzake Q Chief naye alichangia. Nikukumbushe usiache kusubscribe, ni kugusa tu, tena bure, huna haja ya kulipia. Itapendeza sana ukilike, kucomment na kushare pia. Alafu utukumbushe nyimbo kadhaa za mastaa hawa Juma Nature na Q Chief zilizowahi kukuvutia. Mimi naitwa Dennis Denominator, mwandishi anaitwa Emmanuel Dogracious.